Jina GALILAYA maana yake ni mzunguko. Ni mkoa maarufu wa kihistoria upande wa kaskazini mwa Israeli. Upande wa mashariki mpaka wake ni mto Yordani, ambao sehemu hiyo unaunda ziwa Genesareti, ambayo pia huitwa Bahari ya GALILAYA. Waisraeli walivyotoka Misri na kuteka nchi ya Kanaani, katika mkoa huo walihamia watu wa makabila ya Dani, Zabulon, Isakari na Naftali. GALILAYA ina ukubwa upatao maili 60 sawasawa na kilomita 97 urefu wake na maili 30 sawasawa na kilomita 44 upana wake. Hapo zamani ilikuwa na ardhi iliyokuwa bora na mji uliokuwa na shughuli nyingi sana katika Israeli. Barabara kubwa muhimu zinazoelekea Dameski, Misri na Israeli ya Mashariki zilipita GALILAYA. Hali yake ya hewa nzuri na udongo wenye rutuba ilizaa mazao mengi ya mizeituni, ngano, shayiri na zabibu. Uvuvi katika bahari ya GALILAYA ulitoa biashara kubwa ya kusafirisha nje ya nchi na ilikuwa ni chanzo kikubwa cha utajiri. GALILAYA imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni GALILAYA ya juu, na ambayo kwa kawaida huwa na mvua nyingi. Sehemu ya pili ni GALILAYA ya chini, ambayo hali ya hewa ya sehemu hii huwa na joto kali. Na sehemu ya tatu ni bahari ya GALILAYA. Kwa mujibu wa Injili, GALILAYA inajulikana kama eneo ambako Yesu alitumia muda mwingi kufanya huduma yake. Waandishi wa Injili wanadai kwamba mwanzo wa huduma ya Yesu alianzia GALILAYA, na miongoni mwa miji na vijiji ambapo Yesu alikuwa akitembea akihubiri ndani ya GALILAYA ni kama ifuatavyo. Moja ni Betsaida, Kapernaum, Kana, Korazin, Naini, Nazareti na Tiberia. Lakini pia muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu aliufanyia GALILAYA wakati alipoalikwa katika harusi moja katika kijiji kiitwacho Kana ya GALILAYA. Hapa Yesu alibadili maji kuwa divai. GALILAYA unasalia kuwa mji wa kihistoria zaidi katika kumbukumbu ya dini ya Kikristo, ukihusishwa zaidi na maisha ya Bwana Yesu pamoja na huduma yake alipokuwa hapa duniani. Je, wewe unafahamu nini kuhusu mji wa GALILAYA? Basi ikiwa una maswali, maoni au shauri, tafadhali tuandikie hapa. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe pamoja na kucomment. Mungu akubariki.